Bwana bidada Merali amefuatwa na Rachi akiwa amelewa pwi. Yaani hapo Rachi haelewi mbele nyuma nyuma mbele. Merali, we Merali we, sinakuita Merali, toka. Merali akatoka. Merali kutoka nje akakumbatiwa na bwana mkubwa Rachi. Sasa Rachi akaanza kuachiwa moto na bidada ambaye, unafanya nini hapa? Wewe siko unapenzika na mwanamke wako? Eh? Unafanya nini hapa? Nakwambia unafanya nini? Ah, mpenzi wangu, mimi nikuongea masuala ya talaka, nashangaa nimelewa mziki nikazunguka nikazunguka. Eh, Merali kipenzi, nielewe. Yaani wewe bana. Haya basi wakaanza sasa kuserebuka sababu swaga bidada ambazo kwa amepewa mwenyewe akajikuta amelainisha moyo na kumpokea bwana mkubwa Rachi. Rachi akisema kwamba nimelewa sana sana sana, tafadhali naomba unipokee tuingie ndani. Kwa akasindikizana mpaka ndani. Huku nako Mahiri anamwambia bidada Asiye, hapa tunapaswa kuhama. Asiye kwambia tu kuhama, ikabidi tu akubaliana swala la bwana mkubwa Mahiri kuhama. Kwa hiyo Mahiri amekubaliwa ombi lake wa wao kuhama hapo ndani. Bidada akamwambia sawa, kama umeamua hivyo mimi siwezi kufanya pingamizi lolote, huku akisema kwamba Kemal, umepoteza kila kitu, umepoteza watoto wako, sasa hivi vita mimi ndio niliyeshinda. Upande wa pili bwana mkubwa Fikret anamwambia Gulsam kwamba hivi ni kwa mara ya kwanza leo Rachi amepata kumkumbatia. Anambia kuna nini? Una voice zaidi atapewa tena. Akamwambia hivi mimi hilo swala halinihusu. Mimi kinachoniuma hapa ni kwamba kakaangu mbona anateseka na Asiye kana kwamba kuna mwanamke mwingine. Hili ni swala linaloumiza. Ambia usijali mpenzi, kakako atapata tu mwanamke mzuri, ila mimi na mimi itakuwa hivyo. Ambia mimi si naumia sana, naumia sana. Sasa tukihamia upande wa pili, bwana mkubwa Kema anapewa pongezi zake na bidada Heli kwa kuweza kumtetea mbele ya watu, huku Helen akimwambia hivi, ah, natamani waondoke tu waende mbali huko, yani waende hata mbali huko. Sasa bwana mkubwa kusikia kwamba wahame, ile jambo lilimfanya changanyikiwa, wanahama. Anambia mimi nimesema tu bora tu waondoke, ila bwana mkubwa Kema roho yake inajuta kwa sababu anaamini Asiye hawezi kufanya huo ushenzi, huku akikumbukia lile tukio ambalo Asiye alisema kwamba yeye ndo aliyemuua huyu mwanaume wake Halid, huku bwana mkubwa akisema Asiye, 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 umewezaje kufanya huo ushenzi? Sasa asubuhi yake palivyokucha, bidada Zaidi anakuja na timbwili la kwamba mume wake hajalala ndani, mume wake ameenda kwa ule mshenzi, yani shoga yake na bidada Asiye, huku akimtupia lawama sana bidada Asiye kwamba tangu hao wafike familia imekuwa katika mgogoro mkubwa, huku mzee Haruni akisema kwamba hivi msaada pekee ambao mimi naweza kukupatia ni kumfukuza kazi Merali, lakini siwezi kumfanya Rachi ni nini akipende au nini asikipende. Katika ule mzozo ambao familia iliingia, Mahiri akaja swala lake akisema kwamba jamani, mimi na familia yangu tutahama hapa. Jambo lile lilimshangaza sana Kema, akamwambia vipi, mnaenda wapi? Inataka muende Ugu atacheza na nani? Hamid mwanangu atacheza. Sasa vile vilikuwa nataka kusema bwana mkubwa Kema ni kwamba ni mzozo afu haueleweki nini, kwa nini anatetea, kwa nini anaamua wakina Mahiri wabaki hapo. Bidada Zahide akaonekana yeye ndo chanzo cha Mahiri pamoja na familia yake kuhama, huku akitupia lawama kutoka kwa babake mkwe. Lakini Zahide akasema jamani, nyinyi endeleeni kula, hili swala nitalishughulikia mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Ambia baba, usimgombeze wala usimfokee, mimi nakuwa nakuja kazini kama kawaida na nipo tu hapa hapa Istanbul. Bidada Nergis na alimind na kuamua kuondoka kuelekea chumbani. Helin pamoja na mamake walifurahia kinoma noma, sababu hili ndo alikuwa analitaka hao wawili. Upande wa pili nako Nergis amtupia lawama mama yake, ambaye mama, kwa nini tunaondoka, babangu atakuwaje? Ambaye mwanangu, kuhusu babako atakuwa anakuja nyumbani kusalimia kama kawaida, lakini ni lazima tuhame hapa, nimechoka matusi, nimechoka manyanyaso. Katika ile maongezi bidada Helin akavamia Helin kuvamia pale, ambaye naomba unisamehe, sijataka kumkosea rafiki yako, sijui nini. Ambia kama mnahama kwani? Ambia ndio, basi kila laheri. Ambia sawa.